Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwenye fazora matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa bana na binti Zuchu, dada Zuchu, shemeji Zuchu, ndugu yetu Zuhura. Zuchu bana, unajua watu wengi sasa hivi wanakuwa na mcheka. Kuna ile picha ambayo aliweza kupost siku ya juzi, akionyesha shape lake jinsi lilivyo. Watu wengi wakawa wanamcheka kwamba yani yuko flat, yani yuko flat, hana nyama. Na watu wajiuliza hivi kwa nini Zuchu asiende kufanya hata surgery. Watu wanafikiria kwamba kwa jinsi ambavyo Zuchu alivyo na shape la hivyo lazima yeye mwenyewe anajichukia. Kwa tutegemee siku moja Zuchu kwenda kufanya surgery. Anaweza kufanya surgery akaongeza tu kidogo, licha kuwa anajimbia bwana hajampendea makalio, amempendea kifua, lakini kwa lile shape ambalo yupo nalo Zuchu, hakuna mwanamke yeyote ambaye anafurahia kuwa na shape ya namna hiyo. Lakini wapo wengi ambao wako proud, ila wanamwambia kwamba Zuchu yeye hata kale kadogo kamekaa vibaya, yani kale kadogo kakalio kadogo hakapo, lakini sana kenyewe kale kamekaa vibaya, hakajakaa kama ambavyo wanataka walimwengu kakae. Sasa Zuchu bana ameweza kuposti hapo, kuna ni picha by the way, kwenye Snapchat yake akiwa amelala. Sasa ameonekana kidogo kama vile kishundu kimeanza kuonekana. Sasa kwanza kujiuliza kimetoka wapi, wakati juzi tumemwona aliyepiga picha akaonekana shepu hana, lakini sasa hivi anaonekana kidogo kishundu kama vile kimeongezeka. Kimetoka wapi? Lakini wataalamu wa mambo wanawake wanasema kwamba mwanamke yeyote akilala huwa kinaonekana, yani kinaonekana kama vile yupo na nyama za kutosha, lakini sio kwamba Zuchu eti na yeye pia yuko safi safi nyuma kule kajaza mzigo. Hapana, ukilala kidogo kinaonekana. Sasa na Zuchu pia kalala, ndio maana kimeweza kuonekana vile, lakini Zuchu ni flati kama flati, yani hana shepu yoyote. Lakini kuna watu ambao tunapenda mili kama hiyo, mili ambayo ni portable. Diamond pia huenda ndo anakielewa kabisa kale katoto, anasema kwamba mtoto yuko safi, yani ni mali ya kwenda. Ila watu ndio hivyo, wana roho mbaya tu, wao wanafikiria mwanamke mzuri ni yule ambaye anakuwa na shape, anakuwa na minyamanyama ya kutosha. Sasa Zuchu bado kuposti picha kwenye Snapchat yake, wasa kwamba ngoja nikuache kwanza, huyu ni Nifa. Wasa kwamba flat kama flat, lakini ni flat body. Wasa kwamba alivyokaa kama foleni ya Tegeta, tenki mbovu. Sema da, anajitahidi sana lakini wapi, anashinda gym kufanya mazoezi lakini hakuna kitu ambacho kinatokea wala kubadilika. Kila mdada akilala lazima awe na tako. Kila mdada yeyote akilala lazima awe na tako. Mbona mimi sina hata nikilala? Wasema haka nako kama wasema ila leo Ijumaa, kwamba wasema leo Ijumaa yupo msikitini hapo jamani, hamuumizi mtoto kweli. Wasema kwani alitaka kutuonyesha nini jamani? Anataka kutuaminisha kwamba na yeye pia ana shape kama madada wengine. Yeye tunajua ni dada wa flat screen, hana chochote. Kwani alitaka kutuonyesha nini kwanza? Sitaki kupata dhambi za bure jamani, mimi sitaki kuingilia maisha ya Paula, maisha ya huyu dada. Wasema wasanii wa Nigeria wakifanyaga collab na Bongo, wanafanana na Bongo. Wasema basi tu kaamua kutuonyesha na yeye kwamba mnanisema sana, ila na mimi pia huku nyuma nipo vizuri. Huyu mwanamke kama nyie hamkubali, hampendi, hamuappreciate alivyo, mwambieni aje kwangu nimpende. Huyu mtoto wa Kizanzibari tupendane na huyu sister just the way she is. Sasa nimpende na kumfanya mwanamke pekee kwenye maisha yangu. Haya wanaosemaga mapenzi bahari, bado mimi namkaribisha tuogelee naye mpaka kule kwenye kina kirefu. Wallahi nampenda sana huyu Zuchu, mimi nampenda hivyo hivyo. Wasema nimeposti na mimi, I'm coming for her. Nyashi kama nyashi, I love Zuchu so much. Ila watu wanadharau, yani kitandani wanaweka mkuki jamani. Eti kitandani wameweka mkuki, okay. Kwani alikuwa ana nia gani kufanya hivyo Zuchu? Natural she is, sio ya surgery hiyo jamani. Hamna kitu hapo, ni fat tu jamani. Zuchu hana shape kabisa. Huyu sio mchezo, huyu sio mchezaji aliyetambulishwa na mnyama. Wasema vitako kama ndimu.
Wasa kwamba yani huyu akilala ndio kakalio kanaonekana, ainuke sasa aise kama msumari hivi, yani kichwa ndo kikubwa kuliko makalio. Zuchu kanyoka kama nyoka, wasema mgongo tu jamani ndo unaonekana, vitako ni kama ndimu. Wasema nyie anafanya mazoezi anazunguka huyu, anatengeneza shape aseme mazoezi. Wasa kwamba unafiki tu jamani, hamna chochote. Wasa kwamba lakini ni mzuri, a good music. Kaona la Tanasha lina trend, kaona we nisipitwe. Wasa kwamba huyu mtoto bana hana shape kabisa, yani yupo yupo tu kama moja, yani hajawahi kuwa na shepu la kuvutia hata siku na moja, hana uzuri wowote maskini, ni basi tu. Acha tuendelee kuwasifia wanawake wenye mashepu, lakini sio huyu. Wanawake wenye mashepu ndo wanatakiwa kwa sasa, ila sio huyu. Jamani, dada yetu pia naye ana shepu jamani. Mwacheni dada wa watu. Naye pia hilo la kwake lonalo linatosha, haina haja ya kumnanga, haina haja ya kumcheka kwa sababu mtoto yuko vizuri kweli kweli. Mimi naamini kila mmoja ana uzuri wake, na huyu yuko vizuri kwa jinsi alivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Wanasema kwamba kwani shida ni nini jamani, kama kalio si analo, kama ni kalio analo, hilo hilo alilonalo linatosha, hilo hilo alilonalo linatosha, haina haja ya kuongeza mengine, manyamanyama ya nini wakati umezaliwa upo natural na mtoto mzuri. Zuchu wangu mimi nakupenda hivyo hivyo, acha waseme, acha waongee, lakini still wewe ni mzuri sana. Wasa kwamba shape sio shida, shida ni jinsi alivyokomaa huyu mtoto, yani amekomaa mpaka amepitiliza. So kwamba this is too much. Lakini ongela sana Zula wangu, na hivyo hivyo wanaokucheka wakucheke, lakini wewe ni mzuri sana, umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Endelea kujikubali jinsi ulivyo, wala usiogope. Jamani, hao ni wadau wakitoa maoni yao. Sijui una maoni gani wewe, comment hapo chini nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baada tokea makingoni kusema mara moja, maana kama unakuwa kabisa unakuwa kabisa kutani on notification kile tunapopostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa info za kutosha zaidi. Chao.